Naitwa Abdulmalik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Sisi ni mawakala wakubwa wa vyuo vikuu nje ya nchi hapa Tanzania, na nashukuru Mungu tumeweza kushiriki katika maonesho haya ya 47 ya maonesho ya biashara hapa Tanzania. Labda niende moja kwa moja kwenye swali, ni nini ambacho inaonekana mwamko wa wanafunzi wa Tanzania wengi wakiwa wanakwenda kwenye vyuo vikuu vya nje ya nchi, nini wenzetu wanafanya ama kwa nini kumekuwa kuna kimbilio kubwa la wanafunzi kwenda nje? Kiukweli sababu huwa zipo ni nyingi sana, lakini wanafunzi ama na wazazi, sasa hivi usomaji wa sasa ni tofauti na ule usomaji wa zamani. Sasa hivi mwanafunzi ukiona anaenda chuo kikuu ujue ana malengo, kuna purpose. Yaani elimu ndio uwekezaji, elimu ndio uchumi. Mtambuka huo kwenye jamii nyingi duniani ndio kitu peke yake ambacho wazazi wengi wenye kujielewa utaona hampeleki tu mwanafunzi chuo kikuu kwa sababu anaenda chuo kikuu, anampeleka mwanafunzi chuo kikuu kwa sababu kuna malengo maalumu ambayo yapo ya kumpeleka chuo kikuu. Kwa hiyo vyuo vya nje, na sioni kama utofauti ni mkubwa sana na ndani, kwa sababu sisi ni nchi inayoendelea. Kwa naamini pia na sisi jitihada kubwa zinaendelea kufanyika na bado tu tutaendelea kuencourage idadi kubwa ya wanafunzi kutoka nje kuja kwenye vyuo vyetu vya ndani. Lakini kwanza ni opportunity. Vijana wanakwenda chuo kikuu, lakini nchi hizo zinaruhusu pia opportunity ya kufanya kazi. Kwa hiyo kuna vijana wanakwenda, hiyo ni moja ya interest. La pili ni aina ya kozi na ushindani. Kuna baadhi ya kozi katika vyuo vikuu vyetu vya ndani ushindani ni mkubwa kwa sababu vijana wanafaulu sana. Kwa hiyo sio kwamba anakuwa amefeli, anakuwa amefaulu, lakini kulingana na kozi yake ushindani ni mkubwa mno. Sasa anaona ili asikatishe ndoto zake ni lazima akaitimize ndoto yake sehemu nyingine. Sasa sehemu nyingine ni nje ya nchi. Hili ni jambo la pili. Lakini la tatu ni swala la mifumo ya mitaala. Unajua kuna wanaokuja specific na hicho kitu. Wenzetu nje, kwa mujibu wa mitaala, kuna mitaala ina encourage training program. Mwanafunzi anasoma Malaysia miaka miwili, anapoweza kusevu gharama, lakini akamalizia mwaka mmoja Canada, akamalizia mwaka mmoja Uingereza. Kwa hiyo anatumia nafasi hiyo, sio kwamba anatamani kwenda kusoma Malaysia, ila anatamani angekuwa anasoma Canada, na gharama ya Canada ni kubwa. Sasa anaamua kupitia engo ya Malaysia, ama anaamua kupitia engo ya India, ama engo ya Cyprus, ama engo ya Uturuki, lakini mitaala ya vyuo vile unakuta wamekubaliana na vyuo vikuu vingine katika mataifa tajiri, katika mataifa yenye opportunity. Kwa hiyo vijana wanachagua hiyo kozi yenye mtaala huo, akijua kwamba akifika kule basi anaweza kupata some opportunity ya either akimaliza elimu yake anaweza kubaki katika nchi ile kwa ajili ya kujipatia kipato, ama akimaliza elimu yake katika nchi ile basi cheti na maarifa atakayokuwa amepata inaweza ikawa ni yenye manufaa kwake. Hii na yenyewe ni moja ya sababu. Lakini sababu nyingine ni mfumo wa tunaita hands on. Yaani elimu duniani sio karatasi. Elimu duniani ni una maarifa yapi uliobaki nayo katika ubongo wako, ambayo utakapokuwa unaonekana una display katika jamii, katika utatuzi wa changamoto kwenye jamii inayokuzunguka, watu wanatafsiri uelewa na capacity ya elimu ulioipata, kwa sababu lengo la elimu huku duniani kwa kweli ni kutatua changamoto zile zinazotuzunguka katika jamii zetu. Sasa hands on ni jambo la msingi sana, mafunzo kwa vitendo. Kutolea mfano mdogo sana, university moja ya China, natolea moja ambao wanafunzi wetu wanakwenda. Wanafunzi wanakwenda kusoma kozi ya IT. Kozi ya IT wana specific, wanataka kusoma coding kwenye upande wa software developer. Anasoma chuoni miaka miwili, Anakaa kiwandani mwaka mmoja na nusu akiwa ana develop software, alafu miezi 6 anaomalizia anarudi darasani, wana finalize mfumo wa utengenezaji wa hands on, ili anapotoka chuoni asiende tena kujifunza. Anapotoka chuoni awe aliandaliwa kukidhi soko la ajira inayomzunguka, ama aliandaliwa kuwa developer ili akimaliza akajitegemea. Sasa si wanafunzi wanataka hivyo, ndio wazazi wanataka hivyo. Yaani uwekezaji usiwe tu ni wa school fees, alafu baada ya kumaliza chuo naanza uwekezaji mwingine wa kumtrain tena huyo kijana. Haya ni mambo ambayo ninayaona, na to be honest, mimi nipongeze, kuna jitihada kubwa sana ninaziona kwenye vyuo vikuu vyetu vya ndani. Nimeona hivi recently, sijui hata kama ndani ya siku 6-7, University of Dar es Salaam akisaini mkataba, nadhani ni TPSF wale, ni upande wa nani binafsi. Ikiwa programu ile itafanikiwa, alafu mwanafunzi anayesoma UDSM akajua nikitoka pale UDSM kwenye upande wa mwaka mmoja ama mmoja na nusu nitakuwa kiwanda fulani, ninajaribu kutransfer skill based on the knowledge niliyoipata kutoka darasani, na kuhakikishia sio tu sisi wa Tanzania, wa Kenya, wa Zambia, wa South Africa, wa Malawi watajaa hapa. Ni mtazamo wa curriculum unavyokuwa frame. Ikiwa vyuo vikuu vyetu, nimeona CBE pia, sio mara moja wala mara mbili, wakifanya vikao na CEO wa makampuni, ni lazima kuwe kuna linkage kati ya elimu, mlaji na anayefanya production. Tukitengeneza mfumo huu ambao sina dauti nao, it's a matter of time, kwa sababu nimekwisha ona vyuo vikuu vyetu vya ndani, nimemuona TIA, nimemuona CBE, nimemuona University of Dar es Salaam, nimeona ziko program kwenye AAA Arusha, ziko program mbalimbali ambazo zina very high innovation ambazo zimeanza. Kwa hiyo wenzetu tu walianzaga mapema, na kwa kuwa walianza mapema, kwa hiyo wanaendelea kutake advantage ya ile kuanza kwao mapema, kwa sababu jamii ilikwisha waamini. Na sisi maadamu tumefanya, ndio malengo, kwa sababu naamini hawa wakuu wa taasisi katika elimu ya juu nchini nao kuna sehemu wameona hilo, ndio maana ya ku-exchange haya maarifa. Na maadamu tunafanya, ndani ya muda mfupi sana foreign students watakuwa katika nchi hii, kwa sababu mipaka imefunguka. Na mfano tuwachukue wa Sudani, wako tayari hapa. Ni mifumo hiyo ya ku-accept collaboration, lakini nje ya Wasudani ukienda kwenye hizo hospitali utawakuta Waingereza, utawakuta watu kutoka Canada wanafanya mafunzo kwa vitendo kwetu. Ikilinki hiyo kati ya chuo kikuu na vyuo vikuu marafiki vya nje, basi tutawatumia wale kutuletea idadi kubwa ya wanafunzi wao. Tutatengeneza network na kuboreshana wanafunzi kwa wanafunzi, tutafungua mipaka, vijana wetu watapata nafasi kubwa sana katika opportunity za dunia hii. Kwa Global Education Link kwa miaka 16 sasa tumekuwa tukiona hili, na ndio mchango wetu mkubwa katika taifa hili la Tanzania, kwa sababu yako yale tunayoyaona Malaysia tunayaleta Tanzania, yako yale tunayoyaona Uturuki tunayoona China tunayasema. Tunapoyasema na tukapeleka vijana wetu katika mataifa hayo, basi na wao si wanaendelea kukua, wakirudi nchini na wale waliokwisha rudi, iko siku wanaendelea kupata nafasi ya kuchange mitazamo katika taasisi wanazofanyia kazi, na ndiyo kuendelea kupiga hatua. Kupiga hatua ni kidogo kidogo, lakini ni lazima iwe na kuanza. Tumekwisha anza kama taifa, na sisi Global tutaendelea kushauri, tutaendelea kuonyesha opportunity ambazo wenzetu nje ya nchi wamekuwa wakifanya. Lakini nitoe wito tu kwamba wanafunzi wote ambao wanategemea kupata matokeo ya kidato cha sita mwaka huu, ama wale wanaotegemea kumaliza diploma, master katika vyuo vikuu vyetu, degree, na wakatamani kusoma vyuo vikuu vya nje, wao waelewe kwamba Global Education Link ndio sehemu sahihi.
Kozi unayotaka kusoma, gharama kuwa ni affordable, lakini twende kwenye vyuo vikuu tutakavyohamisha maarifa kwa manufaa ya nchi yetu.